Tunaposoma neno la Mungu tunakuwa very strong. Hasa tunapofunga na kuomba, hata kusema ndo balaa. Wanawake Mungu wanajua nini iki ninachosema. Kuna raha yote kwa kutumaini huyu wetu Muumba, yeah. Yeye yuwai uwapa uhai wanaouchagua uo uhai. Yeye yuwai uwapa uhai wanaouchagua uo uhai. Ametufungulia siri tulikuwa hatujui hakika, ila zake shetani anawinda maisha yetu ya roho. Hivi nilivyo mimi nawe sio wa maisha ya mwili. Ikiwa shetani alali anawinda asa maisha ya roho. Siri zote utazijua unapolisoma neno. Ni nani mwingine hakuzuie usijelisoma neno? Neno lake Bwana ndiyo mwongozo wa kutuongoza wapi tuelekee. Imani yetu kwake tuiweke, japo giza nene mbele tutashinda. E Bwana, tunaposoma twasikiliza sauti ya Jesus, Jesus, aliyekomboa watu wake na dhambi zao. Jesus, Jesus, aliyejua atoka kona endako. Jesus, Jesus, aliyeahidi watu kuishi mileleni. Jesus, Jesus, asiyekawia kutimiza ahadi zake. Jesus, Jesus, aliye nao uzima mikononi mwake. Ni Jesus. Na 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 na.
Aha, yeah. Tuvae silaha zake Muumba, alituasa heri kukesha ili kushinda. Wasiojua maana ya neno kukesha ni kulisoma neno la Mungu, kufunga nako kuomba. Ni siku za mwisho ndugu dada, chawi na mwizi, msharati, mzinzi na mongo, mvunja sheria, nafasi mbinguni kwao hakuna. Tulikombolewa na sasa tutubu dhambi, tuyache maovu na sasa turudi nyumbani. Ilikuwa tufe kabisa, ila Yesu alitufia, lengo kutuinua wana, tukapewa nafasi tena, tufanye hima tumrudi Bwana, yeye aliyetukomboa, hivi punde atatujia, ili kuja kutuchukua. Hey, Bwana. Tunaposoma twasikiliza sauti ya Jesus aliyekomboa watu wake na dhambi zao, aliyejua atoka kona endako, aliyeahidi watu kuishi milele milele, asiyekawia kutimiza ahadi zake, aliye nao uzima mikononi mwake.